Mahakamani Mombasa. Hii ni mahakama ya tatu sasa. Mhubiri Paul Mackenzie, mkewe Rodah Mumbua na wafuasi wake 93 wanaendelea kufunguliwa mashtaka tofauti.
The prosecution team has observed that
Hapa Mackenzie na wenzake wanakabiliwa na mashtaka 238 yakiwemo ya mauaji na kupanga njama ya kujitoa uhai.
So we
Mbele ya hakimu Alex Ithuku wameyakanusha mashtaka yote 238 yakiwemo itikadi kali zilizosababisha vifo vya watu 499 katika msitu wa Shakahola mwaka jana.
Shtaka nambari 6, nyote kwa pamoja mlishtakiwa kwa kosa la kuua bila kukusudia kinyume na sheria. Maelezo ya mashtaka ni kuwa tarehe tofauti tofauti kati ya mwezi wa Januari mwaka 2021 na ule wa mwezi wa 9 mwaka 2023 kijiji cha Shakahola, Malindi, jimbo la Kilifi, kwa kutekeleza makubaliano ya kujiua kwa lengo la vifo vyenu pamoja na wengine ambao hawapo kotini, mlikubaliana au mlishirikiana kumuua Hari Ngonyo, mwanamume mtu mzima mwenye mwili wake ulitambulika kwa namba MLD/SITE LXX IX 177 into brackets 2/12623. Nyote kwa pamoja, ni kweli ama si kweli?
Naibu mkurugenzi wa mashtaka ya umma Victor Mule kwa ushirikiano na kiongozi wa mashtaka wameeleza utayari wao kuendelea na kesi ili haki ipatikane.
We are asking the court that, cognizant of the decision of the Court of Appeal in Adan versus Republic, and also cognizant of the rules under section 137 of the Criminal Procedure Code, that this court would proceed to ask generally who of the accused in each count pleads guilty.
Siku ya Alhamisi, Mackenzie na washukiwa wengine 39 wanatarajiwa kufikishwa katika mahakama ya watoto ya Tononoka Mombasa kujibu mashtaka ya dhulma dhidi ya watoto, kuwanyima haki ya kupata elimu, kuwanyanyasa watoto miongoni mwa mashtaka mengine. Mariam Jahid, K24, Nairobi.